Nafikiri wachezaji wote wamejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tumerudi safari juzi, tumepata mapumziko mafupi ya siku moja ya juzi. Jana tumeingia mazoezini rasmi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kesho. Nadhani wachezaji wote focus yao ni mechi iliyokuwa mbele yetu, na mechi iliyokuwa mbele yetu ni mechi kesho. Kwa akili zote zimeelekezewa siku nzima ya kesho. Tension kwa kila mchezo ipo na upatikanaji wa magoli ni the way possession ya mchezo ambavyo inaenda. Kila mchezo kwetu ni fainali na kila mchezo ni muhimu katika ligi. Kwa hiyo kupata goli 5 kwa michezo miwili mfululizo sio kwamba kila mechi tutapata goli 5, hapana. Inawezekana tukapata goli moja, ni sehemu ya mchezo ambao sisi kikubwa kwetu ni pointi 3 muhimu ambazo zitatusogeza katika msimamo wa ligi. Nafikiri mchezo utakuwa mgumu kwa sababu mwalimu anaifahamu timu, anawafahamu wachezaji, kwa hiyo mbinu yake itakuja tofauti na vile ambavyo watu watafikiria. Kwa hiyo wachezaji wote wako tayari kukutana na changamoto nyingine ambayo inakuja mbele yao, kwa sababu kila mchezo kwetu sisi hatuchukulii mchezo rahisi. Kila mchezo uliopo mbele yetu sisi ni mchezo mgumu. Kwa hiyo kila mbinu itakayokuja mbele yetu tunakabiliana nayo hivyo hivyo itakavyokuja.
Wanasema shabiki ni mchezaji wa 12. Kwenu nyinyi mnawaambia nini mashabiki kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Namungo?
Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani za dhati kwa niaba ya wachezaji wote na benchi zima la ufundi, kuwapa shukrani sana mashabiki wetu kuweza kusafiri pamoja nasi hadi Kigali, Rwanda, kuisapoti timu yao. Hii ni zawadi kubwa sana ambayo wametupa, ambayo inabidi wapate heshima kubwa, na ndio kwa maana tulisema dhidi ya mchezo ule mbele yetu tutasimama baada ya dakika 2 kwa ajili ya kuwapongeza mashabiki wetu kwa kuwapa shukrani kwa kuendelea kuisupport timu yao. Wao ni wachezaji ambao wapo nyuma yetu, wao ni kama wachezaji ambao ni msaada kwetu. Yaani mashabiki wetu ni wachezaji pia ambao wanaweza kuisupport timu yao popote inapokwenda ili waweze kupata matokeo.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Natakia mchezo mwema.
Asante.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.